Tutaanza na Mheshimiwa Oran Njeza, atafuatiwa na Mheshimiwa Japhet Hasunga. Mheshimiwa Mohamed Moni ajiandae.
Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kupata fursa hii na mimi ya kuchangia bajeti ya ofisi ya Waziri Mkuu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuanzia kabisa naomba kwa kipekee nianze kwanza kwa kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Hassan Suluhu kwa kushika nafasi ya urais. Ameanza vizuri na wote tumeona. Na pia napenda kumpongeza Mheshimiwa Mpango naye kwa kuteuliwa na kushika nafasi ya makamu wa rais. Naye kwa kweli tumeona ameanza vizuri sana Mheshimiwa Naibu Spika, na kweli timu imekamilika. Lakini pia napenda nimpongeze Waziri Mkuu. Kwa kweli Waziri Mkuu amefanya kazi kubwa sana. Ofisi yake inafanya kazi ya coordination ya mawizara yote. Kwa hiyo mafanikio ambayo tumeyapata katika serikali yetu ya awamu ya tano na yanayoendelea mpaka sasa hivi, yote ni juhudi, ni ofisi yake imeweza kuzicoordinate wizara zote, serikali kwa ujumla, na wote ni mashuhuda wa mikakati ambayo tulionayo mpaka sasa hivi ambayo ni endelevu. Pamoja na mafanikio yaliyoko kwenye miradi ya mkakati, lakini hata huko chini kwenye halmashauri zetu tumeona mafanikio makubwa mno. Kwenye maji, kwenye umeme, hata kwenye miundombinu, Mheshimiwa Naibu Spika, tumeona mafanikio makubwa mno. Kwenye jimbo langu tumeona mafanikio makubwa ya ujenzi wa hospitali, vituo vya afya vitatu ambayo ni vya kihistoria, na sasa hivi tunakamilisha tu ili viweze kuanza kufanya kazi vizuri. Lakini kwenye miundombinu vile vile, kwa mara ya kwanza katika historia tumeona barabara za lami zikianza kujengwa vijijini kwa kiwango cha lami kwa ajili ya kwenda kwenye maeneo mahususi ya wakulima wetu ili aweze kufanya miundombinu ya vijijini yawe rahisi kwa wakulima wetu. Lakini kwenye umeme nako tumefanya vizuri sana. Kwenye halmashauri ya kwangu tulikuwa na vijiji vingi sana, vijiji karibu 200. Lakini sasa hivi ndio serikali inamalizia vijiji 40 vya mwisho ili tuweze na 100% ya vijiji vyote kuwa na umeme. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na mafanikio hayo hapawezi kukosa changamoto. Lakini changamoto zetu tulizonazo naona suluhisho lipo, na tunategemea sana serikali ya mama yetu Samia Hassan ataweza kuyakabili hizo changamoto. Sio kubwa kiasi hicho, ni ndogo Mheshimiwa Naibu Spika. Na ukiangalia mpango wetu ambao tumeupitisha sasa hivi ni mpango ambao ni mzuri, unaangalia taifa letu la Tanzania ni namna gani litakuwa shindani kwenye ukanda wetu, lakini vile vile na kidunia. Kwa hiyo kikubwa hapo ni kuangalia miundombinu ambayo itatufanya sisi tuwe washindani, tuweze kufanya vizuri ukitulinganisha na wenzetu huko duniani. Mheshimiwa Spika, changamoto ambazo tunaziona hasa kwa sisi tunaotoka majimbo ya vijijini ni miundombinu ya barabara. Barabara za vijijini ambazo zinahudumiwa na TARURA kwa kweli kwa asilimia kubwa zina hali mbaya sana. Mheshimiwa Spika, tukiongelea kilimo, kilimo bila na kuwa miundombinu mizuri ya barabara hatuwezi kufanikiwa, kwa sababu gharama ya pembejeo itakuwa kubwa, tutashindwa kushindana, lakini mazao yetu yatashindwa kwenda sokoni. Kwenye halmashauri yangu Mheshimiwa Spika, nina kilomita zaidi ya 1000 ambazo zinahudumiwa na TARURA, lakini leo hii zaidi ya 90% hazipitiki. Wakulima wanashindwa kupeleka mazao yao sokoni. Lakini sio hilo tu, lakini vile vile hata halmashauri haiwezi kukusanya, kwa sababu halmashauri yetu ambayo inakusanya karibu bilioni 3 kwa mwaka kutokana na mazao ya kilimo, kwa miezi yote ambayo mvua zinanyesha wameshindwa kukusanya.
ambao ni karibu ni nusu mwaka. Sasa hii inaweza kutupelekea mahali pabaya sana tunapokuja na bajeti zetu ambazo ni nzuri kiasi hicho, lakini tukashindwa kutekeleza yale malengo. Lakini vile vile kulikuwa na ahadi za Mheshimiwa Rais. Hata Mheshimiwa Rais Samia naye aliahidi pale kwetu Mbeya. Kuna barabara yetu, kipande cha barabara ambacho kinasababisha sana ajali, Mlima Iwambi pale Mbalizi. Mheshimiwa Spika, na wewe ni shuhuda. Hatuna barabara ingine zaidi ya hiyo barabara. Ukiachilia mbali msongamano wa pale Mbeya mjini, lakini ile barabara imeua wananchi wetu wengi. 2018 Mheshimiwa Rais marehemu Dr. Magufuli, hayati Magufuli, aliahidi ijengwe haraka kwa kiwango cha lami. Nina imani hata viongozi wakuu wengine waliwajibika kwa ajili ya hilo. Lakini alikuja mama naye, Mama Samia wakati akiwa makamu wa rais, naye akaahidi ijengwe haraka, lakini mpaka leo hakuna chochote kinachofanyika. Hasa ukiangalia ile barabara ndio inabeba mzigo wote ambao ni karibu 75% ya mizigo yote inayotoka bandarini kwa ajili ya majirani zetu. Na hiyo barabara inapita katikati ya jiji, kunapita na matenka ya mafuta pale ambayo ni hatari kwa ajili ya wananchi. Sasa Mheshimiwa Spika, ningeomba waziri wa ujenzi atuambie ni nini kinakwamisha hilo, kwa sababu tuliambiwa mwanzoni ya kwamba hata wadau wetu wa maendeleo walikuwa tayari kuijenga hiyo barabara ya milima ya Mlima Nyoka sehemu za Uyole kwenda Songwe. Mpaka leo hakuna kinachoendelea. Lakini kuna barabara zingine ambazo ni za kimkakati. Barabara ya Isyonje Kikondo kwenda mpaka Makete ambayo tunategemea iweze kubeba mazao mengi sana, matunda, pamoja na sasa hivi kuna utalii kwa jirani zetu wale wa Makete. Na hiyo barabara nayo pamoja na kuwekwa kwenye bajeti hatuoni kinachoendelea. Kuna barabara ingine ambayo nayo ni ya kimkakati, barabara ya Mbalizi Galula Makongorosi kwenda mpaka ambayo inatokezea kwa majirani zetu wa mikoa ya Tabora na Singida. Na hiyo barabara imekuwepo kwenye bajeti kwa miaka mingi, lakini mpaka leo na hivi juzi juzi ilikuwa haipitiki. Kuna barabara yetu ingine ambayo ni ya kumkakati, Mheshimiwa Naibu Spika, barabara ya Mbalizi Shigamba ambayo nayo inaenda mpaka Isongole karibu na mpaka wetu na Malawi. Hii ni barabara ya kimkakati. Mheshimiwa Spika, ningeomba hizi barabara zote zipewe kipaumbele, ikiwemo na barabara zetu za vijijini zina hali mbaya sana, na ikiwezekana, waheshimiwa wabunge, tuangalie ni namna gani tuiwezeshe TARURA itusaidie ili wakulima wetu waweze kusafirisha mazao yao toka vijijini, tuweze kupunguza gharama za mazao yetu. Mheshimiwa Spika, nashukuru sana, naunga mkono hoja.
Asante sana. Mheshimiwa Waziri wa Nchi, nadhani umetilia maanani hizo barabara alizokuwa anazitaja. Hasa barabara ya Uyole mpaka Igawa kilomita 113, Uyole mpaka Tunduma kilomita 116, Uyole mpaka Songwe kilomita 40. Zote ziko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tuko kwenye kipindi cha bajeti hiki, kwa hiyo tafadhali muisome ilani jamani. Tunaendelea na michango ya waheshimiwa wabunge.